Emmanuel Petro, ni mratibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi mkoa wa Mbeya. Na kama tulivyohabarishana kwamba leo hii tutafanya tukio la kukabidhi bajaji yenye thamani ya 7,798,500, ambayo bajaji hii imenunuliwa na UNAIDS au shirika la ukimwi la kimataifa, ambalo hii ilitokea baada ya mkurugenzi mtendaji au mwakilishi wa UNAIDS kutembelea mkoa wa Mbeya. Alipotembelea mkoa wa Mbeya pia alipata fursa ya kutembelea Konga ya jiji la Mbeya, na aliweza kufanya mazungumzo na viongozi wa Konga, na walipomuelezea moja ya changamoto ilionekana ni usafiri wa kuweza kuwafikia waviu hasa wale ambao wako mbali kwa ajili ya kupeana ushauri na kuwahamasisha kurudi katika utaratibu wa dawa. Na kama tunavyofahamu kwamba taifa letu bado liko na janga la ukimwi kwa asilimia kubwa, bado maambukizi ni makubwa nchini, na msaada huu umetolewa hasa kwa ajili ya kuchochea utambuzi wa watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo tunalenga ile 95 ya kwanza, lakini pia iweze kuchochea kuhakikisha kwamba wale wote wanaobainika na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaingizwa katika utaratibu wa kuendelea kupata dawa. Na mwisho wake tunataka tufikie asilimia 95 ya waviu wote au watu wote wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kufikia ule ufubavu wa virusi vya ukimwi. Na kisayansi au kitafiti inaonyesha kwamba mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi akifikia ufubavu wa virusi vya ukimwi inakuwa inasaidia kupunguza kuenea kwa maambukizi kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa msaada huu umeletwa na shirika la UNAIDS, na hapa pengine nipende kutambua kwamba nayezungumza nazungumza pia kwa niaba ya mkurugenzi wa UNAIDS na mkurugenzi wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi, lakini pia kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye ndio pengine alitakiwa afanye hii kukabidhi hii bajaji kwa kikundi chetu cha Konga ya jiji la Mbeya. Na tufahamu kwamba kama nilivyosema kwamba bajaji hii imetolewa kuhakikisha kwamba ili kikundi hichi au konga hii iweze kufika maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki. Kwa hiyo tuombe kwamba katika matumizi ya kifaa hichi kiweze kuleta matokeo katika zile 95 tulizozizungumza, na iweze kutumika kwa utaratibu kwa kupitia uongozi wa konga uliopo, ili kusije kuleta kifaa hichi ikaleta mtafaruku katika konga yetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupata kifaa hichi itasaidia kuhakikisha kwamba tunafikia zile 95 tatu.
Na ninaitwa Douglas Ambokile Kisunga, ni mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi jiji la Mbeya. Awali ya yote, naomba niweze kuzungumza hali halisi ya halmashauri yangu ya Mbeya Jiji. Halmashauri ya Mbeya mjini ina jumla ya kata 36. Na katika kata 36, kata 5 ziko pembezoni sana mwa mji ambao ni vigumu kuzifikia. Na katika majukumu yetu ya kila siku ya kiutendaji tuliona kama ni changamoto kubwa kufikia hayo maeneo. Na hata wageni wetu walipotembelea mwaka 2019 mwezi wa 5, tuliona hii changamoto na kuielezea kiundani. Na aliichukua, sisi tuliona kama ni ndoto. Leo ndoto ile imetimia. Ndugu yangu Petro, mratibu wa TACAIDS mkoa, ninaomba utupelekee shukrani zetu za dhati kwa huyo mfadhili aliyetukabidhi hii bajaji. Tutaungana naye katika vita dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi na magonjwa mengine yanayosumbua kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini isitoshe, ndugu yangu mpendwa mratibu, naomba unipelekee shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa TACAIDS Dr. Leonard Maboko.
Kwa kuiona na kutuletea yule mgeni na kukaa nasi na jitihada zote alizozifanya za uwezekano mpaka kufikia kupatikana kwa chombo hiki. Tunamshukuru sana yeye kama mkurugenzi, lakini pia tunaishukuru tume yote ya TACAIDS taifa na hata mkoa na maeneo mengine.
Kwa jina ninaitwa Jocelyn Mtono, nikiwa kama mwenyekiti msaidizi katika ofisi ya Konga Mbeya CC. Kwa kweli mengi yameongelewa, sitakuwa na mengi sana ya kusema zaidi ya kutoa shukurani katika uongozi wetu kwa kuweza kutusaidia hiki chombo ili tuweze kufanikisha zoezi zima la utoaji wa elimu na kuweza kuwatembelea wale wahusika waishio na virusi vya ukimwi. Lengo hasa kuu ni kuweza kutokomeza na kuweza kuhakikisha katika mkoa wetu wa Mbeya unaweza kuishi pasipokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Napenda kusema asante, nashukuru sana. Tunaomba shukrani zetu mweze kuzifikisha katika uongozi ulioweza kutusaidia na kutufanikisha katika zoezi hili la upataji wa hiki chombo. Sina mengi, asante.
Mimi kwa jina naitwa Stella Kategile, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa shughuli za ukimwi katika sekta zote katika mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wetu UNAIDS pamoja na TACAIDS kwa jitihada ambayo wameionyesha, kwa sababu tuliongea, tulijadili na tulizunguka katika maeneo mengi, lakini kitu aliahidi kama anaweza kutusaidia kwa Mbeya jiji kwa ajili ya kutatua tatizo la elimu kwa jamii hasa, na kwamba kama tunavyojua kwamba Konga ina shughuli nyingi, inaelimisha watu wengine wasipate maambukizi mapya, lakini pia wale wanaoishi na maambukizi waendelee kujitunza na waendelee kuishi na kufuata zile taratibu za afya. Kwa hiyo nina imani Konga yetu itafanya kazi vizuri na tutashirikiana nao pamoja na wenzetu wa Mbeya jiji katika kuhakikisha elimu ya ukimwi au elimu ya kupunguza maambukizi mapya katika mkoa wetu itaendelea katika jamii na itafanya kazi vizuri. Na sisi pia tunaahidi tutakuwa nao katika kuhakikisha ratiba ambayo wanaipanga kwa kila mwezi na kwa kila kota inatekelezwa kama jinsi inavyotakiwa kuwa, kwa kushirikiana na wataalamu walioko katika jiji la Mbeya.